Ya ligi kuu ya NBC ambako Geita wamewakaribisha Simba na imemalizika kwa sare ya kufungana bao 1-1, kwa maana ya kwamba wamegawana alama 1-1 na alama moja imerudi bodi ya ligi, imetulia kule, haina mwenyewe. Matokeo hayo yanaiacha nafasi ya tano kikosi cha Geita kwa maana ya kwamba nafasi ya kwanza Yanga, nafasi ya pili Simba, nafasi ya tatu ni Namungo, nafasi ya nne Azam na nafasi ya tano ni Geita wakiwa na alama 31. Na hii ni sare ya pili mfululizo kutoka ambao wanaipata Simba na inafanya katika michezo mitano ambayo amecheza ukijumlisha na huu wa leo, wamepata matokeo ya ushindi katika michezo miwili na sare michezo mitatu katika michezo mitano ambayo imepita. Tafsiri yake hapa ni kwamba ngome inaelekea ukingoni. Wataalamu wa kupiga mahesabu ya vidole wanaweza wakasema kwamba sasa sijui tunaangalia upande upi. Kabla tujakwenda huko, tuangalie utofauti wa dakika 45 za kwanza na dakika 45 za pili. Kitu gani kimewafanya wakashindwa kuongeza mabao na kutoka na alama tatu kwa kila upande? Tuanzie kwako Geoffrey.
Kitu gani kimefanya washindwe kuongeza magoli? Ni kwa sababu ya mchezo ulivyokuwa. Mchezo ukichezwa zaidi kwenye eneo la katikati, ujue unazungumza habari ya uwezekano wa kupata goli ni 50% na uwezekano wa kukosa kufunga goli ni 50%. Unless otherwise utumie counter attack ili ndio uweze kupata hilo goli. Simba wameendelea kustruggle na wanaendelea kustruggle kwenye maeneo makubwa mawili ambayo binafsi mimi nilikuwa naona leo kama Geita Gold wangeamua kuyacapitalize, kuweza kuyatumia hayo maeneo sawasawa, nafikiri Geita walitakiwa kuwa wameshinda mchezo wa leo. Eneo la kwanza ni eneo la midfield, eneo la chini la midfield kwa maana ya kiungo mkabaji na eneo la playmaker kwa maana na mtu anatengeneza nafasi.
Yeah.
Ukijaribu kuangalia ambavyo Tadeo amecheza utagundua kitu ambacho kinamgharimu mwalimu sasa hivi Pablo Martin. Tadeo anaonekana akili inataka kucheza lakini mwili bado hauko tayari kucheza.
Na ametoka katika majeraha.
Ametoka kwenye majeraha, amecheza nafikiri dakika chache game iliyopita ile. Kwa hiyo unaona ni changamoto ambayo imewakabili. Lakini unakuja kuangalia kwenye eneo la ushambuliaji, unamuona mchezaji ambaye amekuwa fiti, akili yake na mwili wake vinauiana, ni Kibu Dennis.
Yeah.
Leo kuna kitu kimeongezeka kidogo kwa Pape Ousmane Sakho, ameonekana. Pape Ousmane Sakho michezo minne ya nyuma ni tofauti na Pape Ousmane Sakho wale walioonekana. Lakini anaonekana anakosa, yani ili upate faida ya quality aliyonayo Pape Ousmane Sakho kwenye kikosi cha Simba sasa hivi, anakosa ile form ya anakosa ile form ya wachezaji wengine ili akupatie kile ambacho anacho katika ufanisi ule ambao unaleta faida kwenye klabu.
Yaani jinsi ya kumtumia.
Sakho ameonekana ana ile dribbling ambayo alikuwa nayo mwanzoni. Sakho ameonekana ana ile acceleration speed aliyokuwa nayo mwanzoni. Lakini wakati yeye anatembea kwa spidi, wakati yeye anavunja ngome, hakuna watu wengine ambao wanakwenda na ile pesi alionayo, ile spidi alionayo. Wakati yeye anafanya hiyo mikimbio, hakuna wengine ambao wanafanya mikimbio ambayo baada ya yeye kuwa amevuruga structure itamrahisishia aweze kucheza mpira mwepesi, aingie tena aweze kufunga goli. Dakika za mwishoni hapo kuna mpira ameingia, amepigiwa pasi na Meddie Kagere, akacheza Adeyum akautoa ukawa kona. Nafikiri amefanya ile mikimbio kama mitatu hivi kama niko na kumbukumbu sawa sawa, ambayo alikuwa anaweza kuchukua kuanzia eneo la midfield mstari wa katikati anauvunja mpaka anaingia kwenye backline, lakini huoni striking force ya Simba kwa alipokuwa John Bocco, baadaye amekuja kuja Meddie Kagere, kina Rally Bwalya ambao alicheza kama namba 10, huoni akiwa anaingia na hiyo pesi alionayo Pape Ousmane Sakho. Rally Bwalya, mimi wanawaambia kila siku, mara kadhaa hapa nawaambia Rally sio playmaker kwangu mimi nikimtazama. Kwangu mimi nikimwangalia Rally namuona ni pasa, yani ni mchezaji ambaye anapiga pasi, ni kiungo Anaweza akacheza kama deep play, anacheza kama deep playmaker, lakini hafanyi hiyo kazi ya kutengeneza hizo nafasi.
Ndio maana hata assist hazizidi hata 5 ama 4.
Yes. Ila ukimpa kazi ya kupiga pasi, mpigiane pasi hapa na hapa, atakupigia hizo pasi na utaona timu ikiwa inapiga pasi. Lakini ili timu ipate matokeo inahitaji mtu ambaye anatengeneza nafasi. Sasa nafasi zinatengenezwa kwa yule ambaye ni mtengeneza nafasi, na wale watengenezwa nafasi wanaweza kutengeneza nafasi ili wapewe mipira kwenye hizo nafasi ambazo wamezitengeneza. Sasa ukiangalia Simba sasa hivi inakosa watu kwenye eneo la striking force ambao wanatengeneza nafasi ili wapewe hizo pasi. Kama huna mtu ambaye ni playmaker, unataraji wewe kama striker ufanye movement ambazo zitatengeneza nafasi ili Rally Bwalya ambaye ni pasa akupigie pasi kwenye nafasi uliyotengeneza. Sasa kama
Hata ina magoli ambayo anafunga Simba ni magumu ya kichwa, sio yale magoli ambayo yeah.
na ni uwezo binafsi. Sasa ukijaribu kuangalia ambavyo hiyo changamoto wanaipitia, washambuliaji hawakai kwenye nafasi ili wapewe mipira kwenye nafasi hizo. Kiungo anayetakiwa kutengeneza hizo nafasi hatengenezi, amebakia kuwa ni pasa, anapiga tu pasi. Ni rahisi sana kwa defense line ya team opponent, team pinzani kuweza kufanya scanning, wanaweza kusoma mikimbio yote. Kama ni Papeo peke yake anakimbia, maana yake utaweza kukimbia ukamvunja, ukapita kwenye line ya kwanza, line ya pili, lakini unapokuja kwenye line ya tatu tayari endurance yako, ile nguvu yako ya mwili inafanyaje? Inapungua. Unapotaka kufanya maamuzi, speed reaction yako inakuwa pia ni ndogo. Kwa hiyo mtu anaweza kwenda kukaa tu njiani akachukua mpira kirahisi, au akaamua kukaa kwenye njia ambayo wewe ukifanya feinting unapoteza balance, mwingine anakuja anachukua mpira anaondoka. Kwa hiyo ni kama vile timu nzima kuna kitu kinaonekana psychologically hakiko sawa sawa. Ni mchezaji tu mmoja mmoja kama Kibu ambaye anaonyesha uwezo wake, ambaye unaona anafanya hiyo kazi kubwa ambayo amekuwa akiifanya. Lakini pia unamuona mtu kama Onyango naye anaonyesha hiyo spirit, ingawa amekuwa si mtu bora sana kwenye namna ya kuanzisha mipira. Kama kwa mfano Geita wangekuwa makini, kuna mipira mitatu kapoteza kwenye eneo moja, wangekuwa wanaweza kuanticipate namna ambavyo Onyango anapiga pasi, maana yake mtu mmoja angeenda kupress, wangeokota mpira alafu angeingia kwenye goli, wangepata kufunga goli jingine. Beno umemwona akilalamika mara kadhaa kwenye namna ambavyo wanamwacha Dani Lianga na George Mpole kuingia kwenye hizo nafasi. Ni kutokuwa tu makini kwa George Mpole pamoja na Dani Lianga, wangeweza kufunga magoli mengine mawili au matatu. Kwa hiyo ni
Pengine nilikuwa nikiona Mwamnyanyi tunazungumzia kuhusiana na utengenezaji wa nafasi. Nilikuwa nikiangalia katika msimu uliomalizika ama ni msimu ulioisha ambao Simba alikuwa mabingwa, walikuwa na mabao ya kufunga 78. Lakini safari unaweza kuona timu ya Simba inalingana na Namungo katika idadi tu ya mabao ya kufunga ile. Ina maana kwamba Namungo imeonyesha jinsi gani kwamba wanatengeneza nafasi nyingi sana. Though wamelingana na klabu ya Simba. Ndio maana nikasema Simba hata ukiangalia katika wachezaji wote wale wa viungo hakuna mtu ambaye ana uwezo wa kutengeneza hata zile assist 4 ama 5, ni wachache wanahesabika manake. Sasa hii inatoa picha kwamba ni lazima watafutwe mtu ambaye ana uwezo wa ku create chance kwa mafuadi wa mbele. Manake tumeona kwa Chama, bahati mbaya amekuja kipindi ambacho kibaya, amekuja katika kipindi ambacho alikuwa na kwanza kuwa fiti, baadaye akaja akapata majeraha baadaye. Kwa hiyo anajikuta anapitia changamoto kama hizo. Kwa hiyo mtu ambaye maybe angeweza kuvaa viatu vya kupiga zile playmaker kama unavyosema anakosekana mpaka sasa hivi, zaidi ya pasa ambao umemtaja Rally Bwalya na maybe na Sakho kama angeweza kupewa role ile, maana bwana Sakho,
Yes. Sasa bahati mbaya Sakho, unajua kwa mfano Sakho anacheza anatokea pembeni, lakini Sakho kwa namna ambavyo anacheza yeye ni mshambuliaji namba 2. Yaani kiasilia Sakho ni namba 10. Kwa hiyo kumfanya Sakho acheze mbali na goli akitokea pembeni wide alafu ndo aingie, wanamchelewesha Sakho kufanya matukio ambayo angeyafanya pale ingekuwa anawapa manufaa.
yeah.
Lakini kwa nini wanafanya hivyo? Ni kwa sababu ya aina ya wachezaji ambao wamekuwa nao. Mimi nataka kuamini kwa mfano Simba, sitaki kufikiria kwamba Meddie Kagere kapungua uwezo wa kuweka mipira kambani. Hilo sitaki kuliamini. Kwa sababu mechi ambazo kacheza, dakika alizocheza ni chache na takwimu zake za magoli zinakupa picha kwamba angecheza dakika nyingi angekuwa mtu bora zaidi.
Maana tofauti wake na Kinara, maana bao 7, si ndio?
7 kwa 14.
Kwa 14 sasa hivi nusu.
Maanake ni nusu kwa nusu. Lakini dakika alizocheza Meddie Kagere nafikiri hazifiki hata nusu ya dakika ambazo yes.
Tofauti na George Mpole ambaye
Simba ambacho wanakikosa, sitaki kuamini klasi ya John Bocco imefanyaje, imepungua. Nafikiri form ndo imepata changamoto kwa sababu ya majeraha.
Mtu kama Chris Mugalu kwangu mimi kwa sasa hivi kwa Simba nafikiri kama wanaweza kufanya baada ya msimu ukamalizika, wanaweza wakafanya wakatafuta mbadala wake. Lakini kwa mtu kama Meddie Kagere, nafikiri Simba wanapaswa kutafuta watu ambao watakuwa wanapika magoli. Kwa mfano unachukua timu kama Young Africans, sio? Angalia ambavyo akikosekana Saido, Yanga wana struggle kutengeneza nafasi kwa kina Fiston Mayele. Ndivyo hivyo ambao sasa Simba hawana mtu kama Clatous Chota Chama ambaye amepata hiyo changamoto ya majeraha ambayo mwalimu ametueleza hapo. Simba wana struggle sababu Pape Ousmane Sakho ambaye anataka acheze kutokea pembeni baadaye ingie katikati, anacheza direct. Rally Bwalya sio playmaker, ni pasa. Kibu Dennis achukue mipira chini asogee nayo juu ndo atengeneze nafasi. Kwa hiyo hawana pase. Watu ambao wanawategemea kutengeneza nafasi mara chache unakuta ni wale ambao ni box to box. Umtarajie Sadio Kanouté afanye marking, afanye transit, asogee juu atengeneze nafasi. Ni kitu ambacho kwa ligi ya safari hii imekuwa ni kitu kigumu. Simba wakubali kuingia sokoni kwa msimu huu, na pia hata Young Africans wakubali kuingia sokoni. Watafute watu ambao ni play makers, yani wale watu ambao kazi yake yeye anakuhakikishia wewe mfungaji kwamba nafasi itafanyaje? Itapatikana.